Bila ya kukamilika kwa sera ya maendeleo ya vijana na mpango wa utekelezaji wake, uratibu wetu utakuwa hauwezi kufanyika, sababu hiyo ndio tools yetu ya kufanyia kazi. Kwa hivyo nafikiri tumeanza vizuri na wenzetu tuwashukuru sana wenzetu wa IRI pamoja na NDI ambao wametusaidia. Nafikiri tumeanzia pale ambapo panastahili kuanza, na tunaamini kwa mashirikiano yataendelea kuwepo katika utekelezaji wa sera baada ya kupitishwa sera ya maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, yani muundo au yani mpango mzima wa utekelezaji wa hichi kikao au wa shughuli za hichi kikao utakuwa na siku moja ambayo kinajumuisha wadau mbalimbali ambao watatoa michango yao dhidi ya majukumu ya sera, lakini matamko na mikakati ya sera kwa mujibu ilivyo. Lakini vile vile hawatoishia hapo tu kwenye mikakati, wataenda mbele zaidi kuangalia kwamba kwa mujibu wa mikakati ile iliyokuwepo, wao wanashauri ni activity zipi ziweze kuingizwa katika mpango wa utekelezaji wa sera ya maendeleo ya vijana. Ni siku moja tu, lakini naamini kwamba kutokana na jinsi ambavyo tumejipanga na mwezeshaji wetu aliokuwepo, naamini hii kazi itafanyika vizuri na kwa ufanisi zaidi. Baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunategemea kutakuwa na kikosi kazi ambacho tayari kimeshateuliwa. Hicho kikosi kazi kitaendelea kuweza kuyaingiza na kuweza kuyazingatia michango yote iliyotolewa leo, na hicho kikosi kazi kitaanza kazi kuanzia kesho, kesho kutwa na hadi siku ya tarehe 19. Tunategemea kwamba kitakuwa siku tatu watakuwa wameshakamilisha kazi yao. Tunatarajia kazi hii kama itaenda vizuri, basi wiki inayokuja, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tuikabidhi wizarani rasmi draft ya sera ya maendeleo ya vijana pamoja na mpango wa utekelezaji wa sera ya maendeleo ya vijana kwa hatua zitakazofuata zaidi.
Sisi kama International Republican Institute tumefanya shughuli kadha wa kadha za kuwezesha vijana hapa Zanzibar. Kama utakumbuka, mwaka jana tulikuwa na program ya mafunzo ya wajasiriamali, vijana kutoka taasisi za umma, vijana kutoka vyama vya siasa, asasi za kiraia, ambao tuliwafundisha jinsi ya kutengeneza miradi ya maendeleo na baadaye tukafanikiwa kuwapatia ruzuku vijana, na wanatekeleza programu zao, na programu zile zinafaa ziishe mwezi Juni mwaka huu. Na pamoja na hayo tumekuwa tukiendelea kujenga uwezo kupitia programu mbalimbali ambazo tunazo hapa, na kwa namna ya kipekee kabisa shughuli hii ya leo ya kupitia sera ya vijana hapa Zanzibar ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeendelea kufanya kwa kushirikiana na wizara yako, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hivyo sisi tunafikiri kwamba ni muhimu sana shughuli za maendeleo ya vijana zikaongozwa kwa miongozo kama ambavyo wizara inaamini kuwa na sera ni jambo lenye kuleta tija, kuongoza namna gani ya kutoa mafunzo kwa vijana, namna gani ya kuwezesha vijana hapa Zanzibar, na jinsi ambavyo vijana watachangia katika ukuaji wa uchumi, hasa kwenye kuchangia kwenye uchumi wa bluu, na namna ambavyo wao watanufaika katika dhana nzima hiyo ya maendeleo ya vijana hapa visiwani. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema haya machache, niseme kwamba ndugu washiriki wa warsha hii ya siku ya leo, hii ni fursa kwetu kupitia mapendekezo yaliyomo ndani ya sera hii ambayo inapendekezwa, na tunafahamu kwamba mlishashiriki hatua za awali za uundwaji wa hii sera, na tunaamini kwamba kutokea hapo mtakuwa na mchango mkubwa leo kuhakikisha kwamba mapendekezo yote yaliyoko ndani ya sera yanaakisi uhalisia wa vijana wa hapa Zanzibar. Na sisi tunachoweza kusema ni kwamba tutaendelea kusupport shughuli kama hizi za kujengea vijana uwezo, lakini pia kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki kikamilifu katika kuandaa miongozo ya kisera kama ziko sheria ambazo zinawagusa nyinyi kama wadau.
Rasimu hii ya sera Najaribu kuyazingatia yote haya na kuwekea mikakati. Mtapendekeza nyinyi ni mambo gani hasa ya kuangaliwa kufanyiwa kazi na serikali ili kuona kwamba vijana wa Zanzibar wanaendelea vizuri na wanaleta tija katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ndugu washiriki, nchi yetu sasa inaongozwa na dira ya maendeleo ya 2050 inaitwa Zanzibar Development Vision 2050, ambayo imekusudia Zanzibar iwe ni nchi yenye uchumi wa kiwango cha kati cha juu kupitia maendeleo endelevu na jumuishi. Sekta ya vijana iko katika kundi la watendakazi na huduma za jamii, yani human capital and social development, kwenye ile pillars 4 za dira. Lakini mahitaji yake ni mtambuka, yani iko kwenye social capital na human na social development, lakini mahitaji yake yanaenda kwenye uchumi, yanaenda kwenye miundombinu, yanaenda kwenye good governance, ni kama cross cutting. Miongoni mwa viashiria vya dira, kwa mfano, imeelezea kwamba ni uwiano wa vijana katika kutoa maamuzi kwenye taasisi za umma. Vipi vijana wetu kwa kiasi gani wanashiriki katika kutoa maamuzi kwenye taasisi za umma, yani public institutions, na bila shaka hata kwenye vyombo kushiriki katika taasisi za siasa na kwenye maamuzi ngazi mbalimbali. Kwa hiyo mikakati ambayo mtapendekeza hapa nadhani inatakiwa iibue ni vipi vijana tunaweza kuwawezesha kuweza kushiriki katika kutoa maamuzi. Labda nipende kueleza tu pia Dira 2050 imeelekeza maendeleo ya michezo, ukisoma ndani yake, ambao ndio blueprint kwa Zanzibar kwa miaka 30 inayokuja, masuala ya utamaduni, masuala ya sanaa, masuala ya mambo ya kale, mambo ya biashara, uwekezaji, afya, elimu, makazi, uvuvi, uchumi wa buluu, innovation, ubunifu, mafuta na gesi na kadhalika na kadhalika. Kuna maeneo mbalimbali ambayo dira imeelekeza, na maeneo haya yote niliyoyataja kwa njia moja au nyingine vijana wanahusika. Ndugu washiriki, nimeambiwa kwa mkutano huu utapelekea kuwa na mpango wa utekelezaji ambao utabainisha kwa uwazi kazi zinazotakiwa kufanywa kwenye kila tamko la sera. And kwangu mimi this is the turning point. Hapa tukikosea hapa leo tukatoa mikakati ambayo sio, inaweza kuja kutupelekea pabaya. Tukipatia hapa right, basi tutakwenda mbele kuhakikisha kwamba sera yetu inakuwa sera bora, ina mikakati bora na inaonyesha kazi mbalimbali ambazo zinatakiwa kufanywa ili kuweza kumbadilisha kijana. Mkutano huu wa siku moja umefunguliwa rasmi na kazi iendelee. Asanteni sana.
Kwa hivyo mikakati ambayo tumeiandaa hapa ni ingiza ya elimu ya uzalendo na taifa katika mitaala ya elimu, shirikisha vijana katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Hiyo ndio mikakati mikubwa miwili ambayo tumeipendekeza, na mikakati hii ndani yake natakiwa kuibua activities nyingi ili kuweza kuitekeleza. Mikakati miwili, lakini activities zinaweza zikawa 5, 6 kwa kila mkakati ili kufanikisha, inategemea na mkakati wenyewe. Na hoja nyingine ni vijana na utawala bora. Unajua kwamba utawala bora ndio kitu ambacho kinasisitizwa wakati huu, ni kitu ambacho kina ulimwengu mzima, kila pahala, kila uongozi, kila kiongozi anatakiwa kuendesha mipango yake, kuendesha viongozi wetu wakuu, kuendesha serikali kwa kuzingatia swala zima la utawala bora. Kwa kadhalika na vijana na wao mnatakiwa kufanya shughuli zetu vijana, kufanya shughuli zenu kwa kuzingatia mambo swala zima la utawala bora. Kwa hivyo hapa tamko la sera nasema serikali itawajengea uwezo na mazingira wezeshi na rafiki vijana kushiriki kamilifu katika kuimarisha utawala bora. Na mikakati ya hapa ni kuhakikisha elimu ya uraia na utawala bora inatolewa kwa vijana, imarisha ushiriki wa vijana katika suala la uimarishaji na utunzaji wa amani na utulivu katika nchi yetu, imarisha maadili, moyo wa uzalendo, uwajibikaji na kujitolea kwa vijana, hakikisha kuwa taasisi za vijana zinaongozwa kwa misingi ya utawala bora, na andaa vijana kuwa viongozi bora wa sasa na wa baadaye kwa maslahi ya taifa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.